Tunamshukuru Mungu kwa kuwa nominated kwa sababu dunia au BET wao wameona katika Afrika wasanii wanaostahili kwenye mashindano, wakamuona Burna Boy, Diamond na Wizkid. Lakini tuzo ni moja. Kwa hiyo atakaposhinda Wizkid haimaanishi kwamba Burna Boy na Diamond sio wasanii bora. Atakaposhinda Diamond haitomaanisha kwamba Wizkid na Burna Boy sio wasanii bora. Kwa hiyo tuzo ni moja, na sisi kama watu ambao tupo kwenye kinyang'anyiro hiyo tumelipokea, na kikubwa tumekaa tukimuomba Mwenyezi Mungu atusimamie tushinde, ili Tanzania ifurahi kwamba imepata tuzo, Africa, East Africa in general ifurahi kama tumepata tuzo. Lakini all in all tuko vizuri, Diamond yuko safi kabisa. Lakini kikubwa ambacho kimetusukuma kuja LA, LA wana wiki mbili tangu wafungue waruhusu kila kitu kifanyike hapa, na Diamond alikuwa anakamilisha albamu yake. Co-producer wa albamu yake anatokea hapa na tunakutana naye hapa. Baadhi ya wasanii ambao wako ndani ya albamu ya Diamond tunakutana nao hapa. Kwa hiyo inawezekana tukaja na kitu kikubwa, zawadi ya Afrika kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru, niendelee kuwashukuru Watanzania ambao wamekuwa usiku na mchana wakituombea dua, wakimwombea dua Diamond. Hii ni kwa ajili yetu, hii ni kwa ajili ya industry ya Tanzania, lakini kwa mimi na timu yangu hii inaweza ikawa zawadi pia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa uongozi wake mzuri, basi kijana anamletea zawadi. Zawadi ni kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hii. Kwa hiyo zawadi kubwa zaidi kurudi na tuzo. Kwa hiyo tuombe Mungu, ndio kwanza tumeamka, tunafanya kujiandaa na BET wametupokea vizuri, maisha tunaona mazuri, hakuna tofauti yoyote. All in all, asanteni sana Watanzania, asante sana.
Anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri, inabidi afanye matokeo, aseme sawa, mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyewe.
Hatupafahamu.
Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Anasema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake alishatembelea Jiwago. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV.
Anasema
Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ina miaka sijui 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa madai yake ana mawigi mengi ila anapenda style ile.
Ana wigi nyingi, wapi wigi moja lile lile? Lini kabadilisha wigi? Mnamuona. Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Lakini Juma,
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na juzi alitoa Alikiba, so kuna competition yoyote sasa hivi ambayo inafanyika?
Unajua, asubuhi niwaambie kitu kimoja. Huu mziki kama ni ushindani wa mziki ndio unatakiwa sasa hivi. Kila mtu anacheza na nguvu yake na power yake. Usiseme huyu katoa nyimbo kwa sababu huyu anataka kuzima kiki. Kwa hiyo wenyewe bado wote hawa wasanii wa Tanzania wanamhofia mtu mmoja ambaye ni Diamond.
Ambaye ni Simba.
Amfanye kitu mpaka Diamond afanye. Kwa hiyo Diamond akifanya kitu, Diamond asiposti wanawake zake, anaua nyimbo za watu. Diamond sijui anaua kiki za watu. Kwa hiyo ni Diamond tu, kama wewe una nguvu, nyimbo yako kama nzuri itaenda tu.
Na pia Konde Boy leo anatoa nyimbo.
Usinitajie uchafu, tajie vitu vya watu wa maana.
Okay, mapokezi ya Kamata tumeona ni mazuri lakini sio kama ile kama ya wa. Kwa nini imekuwa hivi Kamata?
Hii tuna boost. Tunaangalia upepo unaendaje. Babu tuna manyimbo. Babu tuna manyimbo. Tuna nyimbo, sio manyimbo, nyimbo. Hatuna ubabai, tuna nyimbo. Hii tuna boost, tunasafisha uwanja kwa sababu kijana alipumzika muda mrefu bila kutoa hit song. Kwa hiyo hii tunasafisha. Alafu sasa hakuna nani msanii gani Tanzania ametoa nyimbo ambayo inashtua? Nani mpaka hivi sasa katika hao ambao mmewataja nyinyi? Nani katoa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inashtua? Maana nyimbo imezidiwa mpaka na gari yenyewe. Maana kiki bado ni gari inazungumziwa. Hakuna nyimbo inayozungumziwa.
Watu wa wapinzani bado vichwa vinawauma tu, wanazungumzia gari, sio nyimbo. Nyimbo gani mpaka sasa hivi inavuma? Twende kwenye video. Mimi najua ubovu wao. Kuna watu hawajui kuvaa. Subiri vile zinatoka. Alafu nitafuteni tena. Na waruhusu nitafuteni tena video zikitoka.
Juma Lokole hapo hapo, hizi ni safisha uwanja. Tutegemee kwamba muda wote kuanzia hivi sasa pia Diamond anaweza akatoa ngoma nyingine.
Yani bumper to bumper. Yani bumper to bumper. Ushindani wa nyimbo ndo mzuri, sio maneno. Sio maneno, waache washindane nyimbo. Hakuna Tanzania msanii ambaye hapendi kiki. Wasanii wote wanapenda drama. Wote wanapenda drama. Sema wengine wanajificha, wanajifanya wanakondoo, wako hivi kimya kimya, lakini wambea kinoma. Waache DM hawakauki huko.
Okay, tunaelekea tarehe 27 ambao tuzo za BET zinatolewa rasmi au zinafanyika rasmi.
Ndio.
Juma Lokole, kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Diamond kama atakuja kuchukua tuzo watachoma magari ya wawekezao moto. Hiyo kauli umeweza kusikia?
Kasema nani?
Kijana mmoja tu Mwijaku amedai kwamba la mkewe.
Ana gari. Ana gari ya mkewe, anaizungumzia yeye.
Sababu na gari anotembelea.
Ana akili. Maana gari anayotembelea yeye ni Crown nyeupe ya Francis rafiki yake. Mwambieni atoe kadi ya gari. Ukimwambia kadi ya gari anafafagisa. Atoe kadi ya gari, sio maneno. Mke wake ana gari. Sasa gari ya mke wako unasema gari ya mke wako inaenda kuchoma moto, anaweza? Sasa anatafuta followers tu hao, drama tu za hapa na pale. Wewe una akili timamu, sema mimi nachoma gari yangu mimi mwenyewe. Kama una gari, ana gari iko wapi? Sasa ndio hapo tunarudi. Unambeza mtu ambaye amekuzidi maisha wakati wewe mwenyewe usafiri wa kutembelea una. Kula yako ya shida mpaka uposti matangazo ya waganga leo. Usishindane aliyokuzidi, aliyokuzidi kakuzidi tu. Babu ipo hivyo. Alafu niwaambie hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Hawajapata nafasi ya kuwa na Diamond. Diamond sio kama takataka nyingine. Wengine wavuta shisha unakuta huko makijitonyama, wengine unakuta makidimbwi huko mavifua wazi. Diamond huna apati muda huo. Bora akae ndani acheze na midoli. Yaani msanii ambaye anajua kujibrandi hatoki nje kumuona ona ovyo ovyo. Sio panya panya lodi wengine hao. Kwenye vibasdei wapo, kwenye vibaimara wapo, kwenye mashisha huko Makariakoo si wapi wapo wanavuta mipirani nini mnafanya? Hawajui kukuza brand. Alafu leo mnalalamika, oh Diamond, Diamond anabaki kuwa Diamond babu. Toka ameanza mpaka leo hajashuka. Mtamuongelea kwa mazuri, mtamuongelea kwa mabaya. Habari ndio hiyo.
Juma, leo amekuja kwenye harusi hapa ya rafiki yako karibu kabisa. Dida, ungepata nafasi ya kumshauri Dida, ungemshauri nini kwenye ndoa yake hapa ambayo imefanyika leo hapa mjini?
Dida cha kumshauri apunguze mdomo tu kwa sababu ndoa hazihitaji bla bla nyingi. Awe mpole kwa mume wake, amheshimu mume wake. Azidishe sarakasi sana, amtoe mke mwenzie ndani, abaki yeye. Hivyo tu yani. Yani zile judo kama alikuwa anapanda kwenye mafeni, azidishe mpaka apalamie makabati yote amdondokee safi, mume amuone yeye hapa nimepata injection.
Watu wanasema kwamba ameshakuwa kwenye ndoa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hii ndoa nayo
Sio ya pili. Dida ya tatu hii.
ya tatu.
Hii na hii kama ya nne ndo anafunga mkataba wake unaishia hapo.
Kwenye mwendelezo huo basi wanasema na hii itakuwa ya kawaida sana, muda sio mrefu ataachana.
Hawezi kuachika kwa sababu wameanza, hawajaanza leo wala jana. Ni muda mrefu.
Okay, hapo hapo nimeona kuna post.